Guys, so leo tumeamua kukuja kutafuta JT. Niko sure mmeona story yake mahali YouTube, and a lot of guys had so many questions kwa comment section. So tukaona kama Kenya Online Media, why not look for him? Tukuje so that we can just clear the air on whatever happened, si ndio? So wacha tuanze. Uko aje?
Niko poa. Si pia mimi nipige ka intro kangu kama presenter.
Piga intro.
Ah? J to the T hapa, ukipenda niite JT Mzeya, ambapo entertainment iko ndickness ngo moja wago nayo tunasema ni shida.
Shida, sawa.
Ni shida. Ni noma yani, ni ngori.
Noma. Na maisha inakupelekaje generally?
Maisha iko sawa?
Umesota ama uko sawa?
Ah, sasa nimesota mbaya. Sasa sina kakitu.
Eh?
Unajua tulikuja Nairobi kutafuta. Na kama upati do lazima utakuwa umesota. But of course nakula, nakunywa, niko sawa. But si mfuko hauko poa. Hauko poa.
So speaking of kusota, of course tumeangalia story yako ya Baha na mimi ningependa kujua kwanza ulipatana wapi na Baha ndio ukaanza kuwork na yeye?
Bahati nilijuana naye back in 2012. Though niliingia kwa TV in 2009, pale GBS TV, kama watu walikuwa wanajua GBS TV ile time watu walikuwa wanasema Mkorea anaongea Kiswahili sijui mara Kizungu. So that time nilikuwa nafanya kama producer GBS TV kama presenter na kama on air presenter that is. So nilikuwa nafanya pale TX kupanga vitu on air, adverts, vipindi nini, mimi ndio nilikuwa nazipanga zina air. So kwa watu wanafanya TV wanajua hiyo story. So Bahati tukapatana naye back in 2012. Nilikuwa bado pia mimi ni msanii nikifanya ngoma fulani inaitwa Namkunde. Watu wakiingia pale YouTube JT Mzeya Namkunde, utaona ngoma yangu pale nimefanya na Kitaita. Nilienda nikafanya audio kwa J Blessing, video J Blessing wakati hiyo time tulikuwa na Young Wallace akifanya kwa J Blessing. Akitaka kunishutia, nani J Blessing akaenda majuu, mambo ya videography, kusoma na nini. So Young Wallace naye akatoka kwa J Blessing na akatoka na ngoma yangu. So wakati alitoka na ngoma yangu nikamfuata. He had to produce my song. Juu yeye ndio ametoka nayo. So hiyo time ndio tulipata na Bahati akifanya siku ya kwanza. Akiwa tu dread tudogo tunatoshana hivi. Nakumbuka tukimchezea na Young Wallace tukimwambia, hizo dread ziko fit. Alikuwa anataka kuweka dread kubwa, anasema nataka kuwa kama Sadiq. Kaambia weka hizo ndogo, hakuna mtu ameweka kama ndogo. Nakumbuka vizuri tulimwambia mimi na Young Wallace hapo. Akasema sawa. So tukakuwa tu mabeshte. After hapo alipotoa siku ya kwanza, akawa ananiletea nikiwa GBS namchezea. Kidogo kidogo akatoa wangu na Mr Seed. Nakumbuka vizuri sana. After hapo ndio akatoa mama, wakaanza kusumbua na Young Wallace. Na mimi hiyo time nikawa nimetoa ngoma fulani inaitwa Smile, nikafanya na Young Wallace, but akawa tumeanza kusumbuana pia. Oh, sijui tusha shoot mara patikani, haja edit nini na nini, ikakuwa ni kuvutana. So hiyo time nakumbuka Bahati tulikuwa naye studio hivi akicomplain akasema manze Young Wallace anani waste, akaenda kufanya na Tiger. Kama watu wameona hiyo video ya mama alifanya na Tiger. So hiyo time ndo tukakuwa mabeshte. But mimi nikaendelea na kukuwa presenter, nikaendelea kukuwa GBS kama presenter, nikifanya pia ma DJ, DJing hapo. So hivyo ndo tulijuana na Bahati. Yeah.
Na so ilifika wapi sasa mkaamua hii relationship iende sasa mwanze sasa kuwork pamoja? Because ilikuwa friendship.
So yeah, ilikuwa tu ubeshte, tunaongeaga, saa ingine nampigia tunaongea hivyo. So after corona imehit nilikuwa nafanya kazi KUTV kama presenter nikihost. Kama kuna watu washaniona pale nikihost the upcoming talents, nilikuwa na host ma upcoming. Nakumbuka hata before niende nini KUTV nilikuwa nafanya Keni TV kama head of TV na bado kama presenter. Nakumbuka nishai host huko Bahati, nisha host Hope Kid, nisha host Mr Seed huko Cheni TV ya Kikamba. So hata hiyo day nakumbuka nikihost Bahati tukiwa Cheni TV, nilimuitaga akacomplain, oh sijui siwezi fika, akiwa na kale kabenzi kake ka blue. Sitaisahau. Nikamuita tufanye show, akakataa. Nikamwambia Bahati, unakumbuka nikuchezea mangoma na nini? Usianze hizo madharau ndogo ndogo. Nakumbuka nikimtext vizuri. Kidogo kidogo, bro, nipatie direction. Unajua watu vile wanakuwa kiburi. Akakuja tukafanya show nini, nikamwambia sasa ulikuwa unataka kuninyima interview? Nikamwambia hata ukiingia by the Instagram yangu JT Mzeya utaona picha fulani nimepiga hapo na yeye kwa background ya green imeandikwa Cheni TV. Alikuja akiwa upcoming. Tukafanya show. Aya, after hapo nikamwambia mimi naenda home. Hiyo time sikuwa fiti.
Akanibeba na benzi yake, sikuwa na kagari hiyo time.
Hukuwa na kagari kako.
Akanibeba huyo, tukakuja mpaka tao. Kufloss floss nayo kwa gari na nini. Hiyo time alikuwa anaongelea mamita, wako wameshikana Diana, ma corporates nini, hiyo mita yangu mmeniwekea kwa account na nini. Ah, nikaona hizi ni kufloss, but nikajua ni boy ndio anaingia kwa game. So after hapo si mimi nikaendelea na story yangu ya TV, nikatoka hapo nikaenda KUTV. So nikiwa KUTV we were laid off, story ya corona nini, watu walichujwa last year.
Yes, ni last year.
So this year nikaona wife wangu alinitumia kanini ka screenshot, Diana anatafuta videographer. Nilipoona nikampigia, nikamwambia, "Hey, ba, si unajua sasa sina job." Akaambia, "Uko KU?" Nikamwambia, "Nilitoka. Si unipatie job?" Akaambia, "Fanya aje? Kuja tuonane." Nikamwambia sawa. Hiyo time nilikuwa nishanunua gari, niko busy, akanipigia. Nakumbuka hiyo siku akinipigia, alimpigia kitu saa 9 ya asubuhi. Akaambia, "Bro, kesho si tuende Naivasha." Ilikuwa Naivasha Malimuru. Sijui Naivasha Malimuru. Nikamwambia, "Bro, nilikuwa na nini event nyingine nilikuwa naenda kufanya Meru." Akaambia, "Umenipigia urgently, siwezi come." Akaambia sawa basi. Mimi nikaenda Meru. Nikirudi akaniambia kesho asubuhi pigia Emma. Nikamuuliza, "Emma ni nani?" Mimi hiyo time sikuwa namfuatilia, sikuwa najua stories zake, sikuwa najua Emma ni PA wake. Akaniambia pigia Emma, atakuelekeza penye unakam. Kupigia Emma akaniambia niaje, fika kitu 8. Sio ndo nimetoka Meru. Nimeingia tu in the morning kitu 6 7. Akaniambia tupatane 8 Mlolongo. Nikamwambia, kwani kuna nini ati ukuje shoot behind the scenes? Nikamwambia na shoot ngoma. We kuja 8 Mlolongo. So hata sikulalaga by the way. Nikatoka na kagari kangu mimi huyo nikafika Mlolongo. Kufika Mlolongo si ndo nikapata wana shoot Wewe ni Mungu. Nikamwambia, "Bro, unakuanga na kamera?" Nikamwambia niko na kamera yangu huwa natembea nayo. Nimekam nayo. Sasa tukashoot. Kushoot, before to shoot ba akakam, nikamuuliza, rada ni gani? Cause wewe uliniambia videography ndio nafanya na ukaniambia story ya Diana sijui na nini. Nikamwambia nataka kuona kama unaweza shoot behind the scenes. Nikamwambia unaona ama si unajua mimi nakuanga fiti. Akaambia we shoot tutaongea. So in the means ya kuendelea kushoot, kuna time nakumbuka nilichukua selfie video. Kasema tuna shoot behind the scenes. Hata iko pale Instagram ukiangalia. We are shooting behind the scenes. After hapo nikamuuliza na payment ni aje? Akaambia shoot. Nataka niweke probation hata kama ni 1 2 weeks. Unajua anakuanga na ujanja ndio akuingize box. 1 2 weeks after hapo contract ya Bahati utasign hivi. Amenichocha sasa hiyo nikasema sawa. Kwa kwanza na celeb na nini. Na sasa hiyo kwanza uko desperate hauna ka job. Kasema sawa. Nikamaliza kushoot. Kumaliza kushoot akaniambia saa kesho utapigiwa na Emma. Nikamwambia sasa hii na deal na kina Emma nini? Akaniambia hao ndio utadeal na wao. Nikamwambia sawa. Unajua mimi kwa humble, mimi sinanga story mingi. Nikamwambia hutaki ni deal na yeye direct? Akaniambia utanisumbua. Nikamwambia sawa. So nikapigia Emma, Emma akaniambia kuja kesho kuna shoot mtafanya na Diana. Sasa si ndio tukaanza na Diana, tukaanza kushoot hiyo story ya maternity, ma surprise, kwenda sijui kwa shop hizi za hapa Tao, tuna shoot manguo za watoto nini. Hiyo time sister yake alikuwa anajifungua. So sister si kitambo, si juzi juzi tu.
Hata si kitambo sana.
Sister yake akaenda theater. Hiyo time nakumbuka video yangu nilimalizia pale kwa theater, Diana akaingia, akaenda akashoot hizo za theater ndani. So after hapo nikawaeditia. Kuedit tukaanza kusumbua na Diana. Sasa ananihitaji mimi niko, unajua ni wale watu wanakuambiaga kuja sahi ama nakutaka sahi, na mimi niko na shughuli zangu pia. Sikuwa ati fully employed ati nikaange na yeye kila saa, akinihitaji tu come. Nikamwambia batu huyu bibi yako tutakosana. So nakumbuka vizuri siku fulani nime drive nikapeleka wife yangu hoteli fulani huko West, walikuwa na meetings. Ananipigia saa 4 usiku ati nakutaka sahi sahi hii video. Nikamwambia wife, huyu mtu tutawezana? Kaambia kimbia juu unahitaji job, wewe ndio uone ni nini. Nikaishia kufika wananiambia sijui nimeedit vibaya sijui na nini. Nikamwambia sawa, mimi naona ni kama hii story yenu sitawezana, wacha ikae.
So nikiuliza at this point ulikuwa una work na Diana ama ulikuwa una work na Bahati?
Niliitwa nifanye na Diana videography. That was the agreement. So hata hii mambo ya kushoot Wewe ni Mungu, sijui hakuwa na mtu ama Bahati, sikuelewa hiyo time. Basasi alikuwa ananiambia, unajua sasa mimi naona ni one and the same, ni mtu mmoja yule. So kama ni contract nitapatiwa ya Bahati.
Na inasimamia mpaka na Diana. So wakati nilienda kufanya videography ya Diana, si nilijua sasa hiyo ndio job, because hiyo ndio ilikuwa imeonyeshwa mpaka kwa poster. So after kuona tutawezana na Diana, mimi nikamwambia wacha hii job ikae. Nikamwambia mimi sifanyi. So mtu kama nani Steve, huyu Steve mwenye ana shooting naye anaitangwa nani? Infinity. Infinity alikuwa ananiambia hapa bro ni kujenga jina sijui nini. Nikamwambia mimi najenga jina gani? Mimi si upcoming. Si ati nimekuwa kwa kamera kama vile naona kamera sasa hivi ati for the first time nimekuwa kwa kamera. Tuacha nitoe miwani ndio watu waone macho wasifikiri ati oh navutanga shash.
Tuone macho.
Mimi by then naogopanga God sana. I'm born again na siogopangi kusema na napenda Mungu sana. Na mimi preach pia kwa WhatsApp status.
Wewe ni pasi.
Na mimi ni apostle. Mi si pastor, mi ni apostle. I teach the gospel. Yeah. So
So Jay, labda niulize, after hizi 2 weeks ama 3 weeks zenye Baha alikwambia uongoje, what happened? Alikulipa ama ilienda aje?
Hakunilipa. Kitu alikuwa anafanya tu ni kuniwekea gari mafuta. Akijua kuna kashoot mahali ananurushia katao. Nikizunguka katao kameisha. Cause actually honestly nikiogopa God au katao nilikuwa nakaeka kote mafuta. Siku ati nasema ati wacha niweke punch ama ati so mbili, ati pesa nyingine nikule lunch ama nilikuwa nakaeka kote mafuta. Cause nilikuwa namjua ni mtu anaweza kuambia twende place, twende place na hata kuwekea mafuta. Atakwambia ile town nilikuwekea. Unajua? Ni wale watu wagumu na do. Unajua? Lakini tukiwa place kuna wasee KOM atawaambia ishikeni tao ndo hizi kila msee. Tukienda mawochi unaona anawapatia do, inakuuma sana.
Sasa tujaribu kuelewa hii, okay, hii agreement yenu. So ilikuwa that after probation ndo ulipwe ama mliagree aje
Nilifanya video ya nini ya Wewe ni Mungu. Alikuwa ananitest that day aone skills zangu.
for that particular project?
That particular project. Actually not project, that particular day. Aone kama nitatoa hiyo BTS. After hapo akaniambia nataka tukae chini ufanye aje ukuwe videographer wa Diana. Sawa? Nataka kukupatia probation ya karibia mwezi mmoja. Nikikupatia 15 to 20 Gs. Aku specify exact amount, aliniambia nitakupatia hapo 15 20 Gs. Unajua probation hakuna mkataba, hakuna ati place mtaandikiana hii ndio amount. So I was expecting after your probation nipatie do. But after kuwork na Diana like a week, niliona ni kama nimefail. Nikamwambia mi Diana mi siwezani na yeye. Hii pressure yake na nini na nini mi sitawezana na yeye. Nikajitoa.
So kabla hiyo month hata iishe.
Ilikuwa inaenda kuisha. Ilikuwa actually ilikuwa kama a month. Ilikuwa inaenda kuisha. So nikai write off. Nikajua hiyo imeenda hivyo na sita work na yeye. So tukakaa another month. Unaona? Akaniita tena. Akaniambia sasa hii niko na project nataka tufanye sasa ya EMB Media. So ile ingine unajua mimi nimeona sikufanya poa.
So imeenda hivi.
So nikaona hiyo imeenda hivyo. So hii ingine akaniambia nataka ufanye kama presenter, mimi nakujua kama presenter. Kwanza nakumbuka vizuri alikuwa anakula ugali na mayai. Aliniita akaniambia kaa hapa chini bro, pewa ugali na mayai. Nikamwambia mimi nimeshiba niko fiti. Akaniambia mimi wewe dream yako inakuanga gani? Nikamwambia mimi dream yangu inakuanga videographer mkali kabisa kuwa Tyler Perry wa Kenya. Nikamwambia lakini bro, si mimi nakujua kama presenter. Nikamwambia okay, mimi present ndio, lakini kukua kwa kamera si passion yangu sana kama kuwa videographer na filmmaker. Akaniambia sawa, mimi nakutaka kama presenter. Hii tu channel tunakaa upcome kina Eve Mungai nini nataka tutumalize. Iwe ni MB Media. Nikamwambia sawa, haina maneno, tufanye maneno. Nikamwambia lakini sasa hii unanipatia contract. Akaniambia lakini bro hamjafanya vitu za YouTube na sijaona vitu umefanya. Si unaona ni yule janja. Haya, akaniambia nataka ufanye at least 1 month tuangalie vile uta.
Ingine sasa.
Sasa hiyo ni problem. Ile imekuwa written off. Hii ni mpya ya EMB. So nikaona sawa, ile ingine mimi niliona maybe nimefail, pressure ya Diana maybe imeniangusha because mimi siwezani hizo ma pressure za unanipigia saa 4 usiku kuja. Hizo mimi nimeoa bana, sina hizo story. So
Alafu sasa kwa hiyo EMB Media recently imekuwa pulled down. Mbona?
Okay, I think after muona nimeanza kucomplain juu ya do, cause sasa nilianza kumweka pressure kwa WhatsApp, nampigia calls, namwambia niaje, nataka do. Na kama basi si do, launch kitu, cause kitu alikuwa anashinda akisema ni hii channel nimewapatia mjijenge. Naambia mimi si upcoming, najijenga aje? Nataka do. So okay, kama ni kujijenga basi launch hii MB Media. Mbona si launch? Tukiweka video inapiga 5 so, inapiga 3 so. Hakuna video ilikuwa inafikisha 1000 by the way.
Anasema, "Oh, nataka mujijenge, mkange na wase wa KOM, mfanyie," lakini hatupewi kakitu. Nikamwambia, "Hii ni channel yako, hii si channel yangu. Ingekuwa ni channel yangu ningekuwa najistrugglia hivyo. Nikijua imepiga 30 bob, imepiga 40, najua hiyo ni mimi najistrugglia, lakini hii ni channel yako, we are working for you, pay us or launch this thing." Because ange launch ningesema maybe najijenga jina hapo, ningesema kaa vile Wisdom alikuwa anasema ana work na Bahati anajulikana, so akisema halipwi tayari anajulikana Wisdom. Mimi silipwi, sijengi jina, nafanya nini hapo? So nikawa namuinsistia, namwambia, "Hey, launch this channel or pay us." Tukawa tunaweka ma video, tunaenda tunafanya tunafanya, tukamprove. After nimeimprove nikamwambia, "Bro, mi si upcoming bana, na sitaendelea na hii story." So in the midst ya kuendelea kushoot hizo ma presenting na kuwa sell nini, kuwa presenter, si ndio nilifanyanga Adhiambo BTS. So sasa hivi vile ame pull down, I think ameona nitaenda kudai story ya do, na cause hakuna contract, hakuna evidence, channel ame pull down. Cause hiyo ingekuwa evidence, image yangu iko pale, ningeambiwa, "Sasa si mnaona mimi ndio huyu presenter nimefanya." But I was clever. There are some nimeweka kwa Instagram yangu. Ukienda ufungue Instagram yangu JT Mzeya, utaona kuna clips nimeweka pale, kuna time nikiwa home na mtoto wake, kuna time nikiwa EMB Media nikipresent, zote ziko pale. Hata yenye nilikuwa na host Masterpiece aka walk out from the interview, niko nazo nimeziset pale. Nilijua after nimeona story ya Diana na nini na vile wananipeleka, nilijua hapa naweza rushwa. Na kwa nishairushwa tena na MP wa Mwingi then anaitwa Joe Mutambu, nikifanya Keni TV alirusha over 150,000, but that's gone because wanajuanga watu kama hujapewa contract. Na hii naambia mpaka wa Kenya, don't work anywhere bila contract. Hata usitrust mtu ati ni mtu wa home, ni mtu wa kwenyu, ni Mkamba wenyu. Joe Mutambu nilimtrust hivyo hiyo design, mpaka lawyer wake ni uncle yangu, lakini akaniambia tu roho safi, "Hey, wewe ni mtu wangu, lakini hapa hii fight utawezana, hauna contract, hauna nini, hata nikisema nitakutetea, nitakutetea aje?" So contract ni muhimu kwa job. So Bahati ame pull down EMB Media cause anajua nikianza kudai, but ukiangalia Adhiambo hata ikianza imeanza na JT Mzeya, ikiisha JT Mzeya. Akaniitisha clips, walikuwa wanataka kukata, ati ni aje, hizo clips ziko wapi? Nikamwambia, "Chukua hiyo final, kama utumii hiyo final, clips ni hard disk ili crash."
Walikuwa wanataka kukata hiyo ya JT Mzeya.
So of course, si hivyo ndo alifanya na video za Diana, sistaki akizani, na si kupewa hata nini credit at JT Mzeya shot ama vile wanasemaga infinity clips, hakuna hata mahali wamenitaja.
Na JT, unaweza sema
Je, niko na swali. So how was the experience working with Diana kwa hiyo media pia na EMB? How was the experience? Maisha ilikuwaje kufanya na
Okay, kuwork nao, Diana singewezana na yeye. Diana si nilianza na Diana, tulianza na Diana alafu ndo tukaja tukaendelea na Baha.
So shida ilikuwa Diana ama shida ilikuwa wewe?
So Baha ni mtu mtaenda tu kushoot nini, akuweke tu gari mafuta, bas mambo ya lunch na nini wewe jipange, utajua mwenyewe. Diana naye ni mtu wa mapressure. Ni wale watu akikutaka anytime, yani ni kama yeye ndiye anaku-own, ni boss wako, yani anaku-own. Hakuna zile ethics za job ati unajua wale si watu wana working na this time you're supposed to be in the office, kama ni 8 to 10, kama ni e time to e time, kama ni videography tunafanya kesho, kama ni shoot inaendwa kesho, hauwezi ambiwa ati oh, kama like jana ama juzi. Hata ukauliza kina K Thomas wenye wamework naye, kina Hans, wanakuambiaga Bahati mtu anaweza kuambia sahi ni aje tokea Mombasa Road. Unawambia anatokea Mombasa Road aje? Wewe panda hata kama ni nduthi, tokea Mombasa Road. So
Na nikuulize sasa JT, unajua history yako imekuwa ikitrend kwa hizi social media.
yeah.
Umepata maybe vitisho zozote za maisha yako, labda kupigiwa simu ama
Mimi nani atanitishia? Nani atanitishia niko kwa media? Mtu kama Bahati ananijua, nimekuwa kwa hata akiniintroduce kwa Diana the first time. Cause mi Diana sikuwa nimemmeet hiyo time nimekuja kufanya kazi. Alimwambia huyu jamaa ni gwiji. Amekuwa kwa industry for over 10 years. Nimekuwa since 2009 kwa industry. So hakuna kitu sijui mambo ya media.
Na Bahati hajajaribu
Hata sasa ile vile nimewaambia mkuje, si umeona nimewaambia kujeni place fulani, baadaye nikamwaambia kujeni place fulani. I know all what happens. Najua kila kitu mambo ya media.
na by any chance Bahati hajajaribu kukutafuta kukuuliza?
Hawezi. Ataniuliza nini? Ataniuliza nini? Na anajua hajanilipa. Ataniuliza nini? Juu the question ataniuliza tu, JT ni aje, nitamuuliza pesa yangu.
Na unaweza sema amekaa how long kabla kukulipa? Approximate.
Sasa hii ukiangalia ni miezi kama Kama nilianza kufanya June, okay, to count hiyo June basi ilienda hiyo akina hesabu basi July, August, September, October, November.
Ya Diana. Na mbona ulivumilia for that time yote ndio saizi?
Hiyo miezi 5.
Sasa tuko de.
Kodek.
Tuko Dec. Mimi niliacha November.
Okay.
Niliacha November ikianza. Actually niliacha I think October ikiisha. No, November after kushoot Adhiambo. Hapo ndo niliacha. Na Adhiambo ilitoka lini? Ukiangalia kwa YouTube I think 17th hapo ndio BTS ilitoka. Nilishoot Adhiambo before 17th November.
So ulikuwa unavumilia ukikuwa ni utalipwa ama?
So tuseme nimefanya, yeah, nilikuwa navumilia nikidhani hata ni yeah.
Je, niko na swali. So sema sasa hivi Bahati akupigie simu akusema atakulipa do zako sasa hivi. Can you work with Bahati again?
Never ever. Never ever. Mi atanipatia do yangu ndio, lakini kufanya job na yeye hapana.
JT,
After amenifanya hiyo maneno yote.
So
Mi Bahati hata niko mpaka na screenshots hapa, not screenshots, WhatsApp messages. Bahati kuna mahali namwambia nimefungiwa hao. Eh?
Na mnafungiwanga hao watu wa EMB.
Naambia tumekosana.
Hadi Wisdom.
No, hii ya kufungiwa hao nilikuwa namchocha. Lakini nilikuwa namwambia bro, yani ile kuona kama ako na utu na nini. Manze alikuwa ananipatia blue ticks. Blue ticks mpaka kuna mahali nimemwambia manze nimekickiwa out na wife na nini. Ah, alinipatia blue ticks. Akatoka Nigeria, nikaenda hiyo kwanza ndio iliniuma. Nikaenda kumuona. Anatuma mbochi yule okay, anatuma mfanyikazi, anatuma Irene.
Irene.
Atendo mwambie nimechoka. Ati ingia ingia ukunywe chai ungoje ngoje. Nilienda. Cause eh?
Ukiendelea kutafuta text na hii video,
Ndio hizi hapa. Haziko far. Kwani tulikuwa tunaongea kitambo? Si ndio hizi hapa. Hii ni ya nikimwambia Baha morning, hizi ni za blue ticks.
tuonyeshe kwa video, tuonyeshe kwa kamera.
Sijui kama mnaweza ona.
niko hapa kwa gate yako. Can I see you, Aki?
Eh.
I need to talk to you. Ni serious. Ukiona nimeraukia hapa and we can't talk kwa phone, bro. Nimebisha gate, no one is opening. Please come out. Bro, imagine nimecrash kwa beshte yangu for 3 days now. Sina place ya kuishi, that's why I came to see you.
Alinipatia blue ticks akatuma mbochi. Eh? Haya, kuna hii nilikuwa namwambia bro morning. I need your help Baha. My wife is kicking me out na sina place ya kwenda. Labda nirudi ushago. She doesn't believe nikimshow I'm still under probation. I don't know what to do. Imebaki tu labda niingize gari yangu Uber. Akaniambia bro, eh? Angalia vizuri bro. I can't launch EMB Media to look like a joke. JT, you are not committed to delivering. Hii ukiangalia ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 17.
17.
Nimeshatoa Adhiambo BTS nikamtumia. How am I not delivering? Tayari nimemtumia BTS na ameiweka. Si BTS ndio hii, nilimtumia 15th November. Message ndio inamtumia 17th. Bro ni aje? Ananiambia we are not delivering.
Na by the speaking of these messages, kuna watu walikuwa wanasema kwa comment section, hakuna mahali walikuwa ukisema Baha nilipe, ilikuwa ni kama unaitisha msaada. What can you say about this?
Ai ai, ndaitishaje msaada? Ukifanya kazi unaitisha msaada kweli? Ukifanya kazi unaitisha msaada? Ningekuwa sijafanya kazi ningeitisha msaada.
Elezea Wakenya.
Lakini I have worked. EMB Media umeona nikipresent, naitisha msaada wa nini? Mwenye anauliza hivyo, mwenye anauliza mambo ati sijui naitisha msaada ama sijui chasing after clout, sijui enda tu ujaribu fanye kazi only a day ama hata 2 days na ukatae kupatiwa hata shilingi, ndio utajua uchungu ni nini, itakuuma.
JT, unajua Willy Paul alikuwa ametoa album launch, alafu after ametoa album kidogo kidogo Diana akatoa allegations of being raped. Unaona? So kwa maoni yako, do you think Diana alikuwa anatry kuficha like album ya Willy Paul is like isisonge mbele ama what do you think?
Okay, mkiangalia vizuri beef ya Bahati na Willy Paul ilitoka kitambo, ilianza kitambo, but wao kwa mabeshte wanakanyagiana, wanaongeleshanaga vibaya nini, but wao kwa mabeshte. But wakati imefika story ya rape iliuma Pozze sana, na ilimuuma kwanza wakati waliplot ku release Diana B kama artist, wakati Pozze ana release album. Unajua they are supposed to support him. Pozze ananga shida yeye, si ati niko side yake ama ni, but why release Diana B after Pozze ana release immediately album yake? Si wangengoja ama waipatie time. Unajua ni kama ile design ya Diamond na kina na Harmonize. Hivyo ndo walikuwa wanafanya. Diamond akirelease ngoma, I mean Harmonize akirelease ngoma, Diamond anatoa immediately ndio akanyagia Harmonize. Harmonize akaona hii imefika mwisho akajitoa. So same walikuwa wanafanyia Diana. I think Bahati amelearn from Diamond. Anyway, waka launch Diana B time Pozze ameachilia album.
What do you expect? Attention yote itaenda kwa Diana B. Hata kama anaweza kataa kuimba content, kuna watu watataka kuangalia ni nini hiyo imeimbwa. Eh? Mapenzi kaa kifuniko sijui ya gas. Watataka kujua ni nini ni nini, unajua? Watafuatilia. Hata kama maybe she's not good ama she is good, I don't know, but watu hutaka kufuatilia. Wakenya hupenda showbiz sana, watafuatilia. So hiyo story ya kurelease nini Diana B wakati wa Willy Pozee ilikuwa tu kummaliza. But sasa walifanya vibaya wakati, okay, Willy Pozee aliclap back wakati alirelease ile diss track. Mambo ya sijui nikaa kurusha sijui mwiko kwa sufuria, sijui mshaisikia hiyo track, of course. Akisema, "Oh, sitakangi kuongea madem nimesosi," sijui ikamuuma. So Diana had to come out kujidefend. So wakati alijidefend, alidefend vibaya. You don't defend with a lie. 'Cause ukiangalia hata sahii, I think inaenea kwa mitandao. People are talking about it. Mi siko hapa kuharibia Diana jina manani, but boy child ni mtu anaonewa sana. Boy child, kama sasa hivi vile naongea, unasikia watu watasema, "Oh, sijui, oh, mbona hakufa," sijui tunaonewagwa sana. Lakini ingekuwa ni dem, kila mtu anataka kusympathize na dem. But ikifika kwa equality, mnataka kusema, "Oh, everyone is equal, sijui man and woman, they are equal." Lakini ikifika mahali kwa kunyanyaswa, boy child ni strong. How? Iliuma Willy Pozee. Na ndio maana pia mimi nika come out, 'cause kuonea mwanaume si kitu poa. Ndio maana unaona mpaka saa ingine siku hizi suicide nini cases zimekuwa so many rampant because boy child anaonewa, lakini watu hawataki kuongelea. Hao watu wanapigana risasi, mapolisi, sijui nini, unapata mwanaume amepitia stress lakini hawezi sema, hataki kuongea. So for me I had to come out and also defend Willy Pozee. Ukiangalia hiyo vile story vile Diana ameipanga, and I repeat, wakati unaelezea ukweli, unaona vile mimi naongea fluent because it's something that has happened to me. Ni kitu nikifunga macho hivi naiona, ni kitu story iko, but kitu una cook huwa lazima ufikirie hapa ni cook aje, unakaa unanyamaza. Kwa nini hiyo video angeongea tu rrrr, amalize, anafika mahali hata kanishika, analia, ananyamaza, anahagiwa, anafikiria vile ataicook. Hata ukisikiza vile imepangwa, it doesn't make sense. Ati ulikuwa movie shop Great Wall. Kuna time mimi nilikuwa nimelelewa Mlolongo all my life. Kuna time nilikuwa naenda mpaka Great Wall, hata zikijengwa nini na nini. Kama ni movie shop iko Great Wall, wale watu wa Great Wall, wale watu wa hiyo movie shop wanakujua. Kama Willy Paul amekuja pale amekuwa touchy touchy, kosa na alarm, hao watu watakutetea. But anasema ati alikuwa anani touch touch, simjui. Nani ajui Willy Paul? Nani hakuwa anajua Willy Paul hiyo time? Si ati alikuwa anafanya Rabuka hiyo time. Amekuwa kwa game. Unless ni hiyo time akiwa upcoming. Anasema ni 5 6 years I think ago. So Willy Paul comes, anakuwa touchy touchy, anamshikashika, anamdaradara, akaona ita cause mayhem or chaos, akamwacha ende naye kwa gari yake. Who does that? Mkenya gani, demu gani Mkenya? Nyinyi mnajua mademu wa Kenya. Uanze kumshikashika ama kumdara na hataki story yako, aingie kwa gari yako. Okay, alafu ana drive off very fast. Ataki drive off very fast, wanaenda wanafika place, wanashuka. Ushaona umedriviwa fast. Hiyo ni alarm tayari. Shuka, kimbia ama piga nduru. Wanashuka wanaenda kwa apartment. Come on, who is fooling who? Serious, who is fooling who?
So tuseme ilikuwa movie sasa, kiplani.
Ai.
So waliscript vibaya.
Unahitaji kuambiwa? Sio ni movie unajionea mwenyewe. Wewe huoni hiyo ni kipindi? Hiyo ni movie scripted. Na ukianza kulia kama ni mtu unajua kuact movie, machozi utiririka.
Yeah.
Mimi nisha act najua.
So tuseme kaa sasa,
Ukianza kulia tu hivi, ukianza itatoka tu. Itakuwa inatoka.
so tukimalizia tuseme Diana alifeel hapo kwa hiyo the allegations sasa.
Sasa hapo hiyo sasa alifail big time. Yaani kama ni mambo na kiki, ukiingia kwa personal, yani ile sana mambo ya rape, umeharibu.
Yeah.
Tafuta kiki na njia nyingine, cause hiyo itawaleta down. Cause the truth, hata ufanye nini, mmewatch mpaka Nigeria na movies najua, the truth will always come out.
Yeah.
Hata ifichwe vipi, lazima ita come out. And which is coming out slowly. Mmeanza kuona Nika the Queen alisema juzi alikuwa anawaona pamoja. Na nini ndio huyo alisema juzi Wisdom amewaona pamoja, wamekuwa. So they had a thing. Acha kusema alirepiwa.
So JT, tukimalizia, kuna wasanii kushare story yako, kuna wasanii walikuja wakasema watakusupport kama
Oh yeah, KRG the Don, watu wanamjua sana KRG the Don aliniambia nimuone in the course of the week. So I'll be seeing him, nione tutasaidianaje because I'm also having sahi niko na channel yangu.
kusign contract. Watu wataipata wapi?
So mtu anataka kunisupport maybe anipige push. Unajua sahi maybe upigwe push, lakini si ati niwakie mtu. Sahi niko na experience yangu. Niko na channel yangu ya YouTube inaitwa J Mfalme TV, J dash Mfalme TV.
Ukiingia Instagram utanipata pale JT Mzeiya, JAYT Mzeiya. Mzeiya ni neno la Kiswahili, MZEIYA without H. MZEIYA, Mzeiya. JT Mzeiya everywhere, Facebook, Instagram. Lakini Facebook nimeshapitisha ma 5000, Instagram ndo maybe sina numbers. Alafu yeah.
One word to Willy Paul, Bahati na Diana, both of them.
To Bahati manze bro, yani umesahau nikikuchezea mangoma jo GBS. GBS ukikula pale chapo madondo pale kwa kibanda pale. Serious, ukitoka tu GBS kulikuwa na kibanda pale nje. Ukinileta mangoma ukiniambia bro nichezee hiyo. Tukiwa kwa Young Wallace, Young Wallace akitutesa. Umesahau bro. Ni sawa tu. It's okay. Kama utanipatia do yangu, mimi nakuachia tu God. But I'll be so humble and happy if you would pay me. Manze Nairobi ni kugumu. Manze nilipe tu, nitakuwa tu humble. Na au kama out and say Bahati ameona enyewe ameshikwa mahali na God, amenilipa. Manake cause sahi utakupata pesa ya mafuta jo ni noma. Yeah, alafu Willy Pozee sijali manze. Sijali. Boy child sijali. God atakusaidia. God yuko. Mimi najua God yuko. Na the truth can never hide. Not for long. Diana, sina word kwako. I just don't have words. If you can accuse someone of rape, it's very serious. It's very serious. Na I don't want to get into family ama into kids ama, but what goes around always comes around. Yeah.
So guys, mmesikia from JT Mzeiya and I hope tume clear the air, tume answer questions zenye mlikuwa nazo kwa comment section and all that.
Na watu wa subscribe bana. Subscribe channel yangu J Mfalme, J-Mfalme TV.
So msubscribe huko and catch you in the next one. Si ndio? Bye.